Lakini Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema wa afshahu anwa'ihi, zinaa iliyo mbaya kabisa katika namna yake zinaa, wa afshahu anwa'ihi, mbaya kabisa katika aina zake zinaa, azina bihalilati ljari, ni mtu kuzini na mke wa jirani. Hii ni mbaya zaidi katika zinaa. Na haya yamekuwa ni mambo ya kawaida kwetu. Anaviziwa mume kwa vile anaingia kazini mathalan usiku, watu wanaingia nyumbani kwake wanazini na mkewe, na haya ni kwa wingi mno yanapatikana katika mujtamaa wetu. Zinaa ni mbaya, lakini mbaya zaidi katika zinaa ni mtu kuzini na mke wa jirani. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، kutokana sahaba Abdullah bin Mas'ud Allah muiradhi, anasema qala, kasema Abdullah bin Mas'ud, qultu, nilisema mimi siku moja kumuuliza mtume wa Allah, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ayu dhambi a'zam, ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote? Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Dhambi kubwa kuliko zote ni kumjaalia Allah kwamba ana mwenza aliyekuwa yeye ndiye aliyekuumba wewe, kumshirikisha Allah. Hii ni dhambi kubwa mno. Qultu, anasema Abdullah bin Mas'ud, kisha nikasema kumuuliza tena Mtume, thumma ayu, kisha ni ipi dhambi kubwa zaidi baada ya hiyo? Qala, Mtume akasema, antaznia bihalilati jarika, ni kuzini na mke wa jirani yako. Hii ni kubwa mno baada ya shirki. Umma na uelewe haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Hajar anasema azina maratib mutafawita, zinaa ina daraja, ina ngazi tofauti tofauti. Fahuwa biajnabiyatin la zawja laha adhim, kuzini na mwanamke ambaye ajnabia, ambaye sheria ya kuruhusu wewe kumuoa, kwenda kuzini naye adhim, ni kosa kubwa mno, ni dhambi kubwa mno hiyo. Wa a'dhamu minhu, lakini kubwa zaidi kuliko hiyo, biajnabiyatin laha zawjun, ni kwenda kuzini na mwanamke ambaye sheria wewe ya kuruhusu kumuoa na ikawa ana mume, ukenda ukazini naye. Hii kubwa zaidi kuliko kuzini na ajnabia ambaye hana mume. Kisha akasema Ibn Hajar al-Asqalani, wa a'dhamu minhu, na kubwa zaidi kuliko hiyo, kila tukenda yapanda juu, kubwa zaidi kuliko hiyo, bimahrimin, ni kuzini na maharimu, mtu ambaye sheria haikupi kumwoa. Na leo asikia viroja vya namna kama hii, baba amezini na mwanawe, mwana amezini na ammi yake. Haya yamejaa kwa wingi mno katika mujitamaa wetu. Baada ya kutangaza waziwazi kosa la zinaa kwenye ulimwengu wa utandawazi, ikawa watu sasa hawajali wala hawabali, hachagui maharim wala ambaye si maharim, si shangazi wala si mama mdogo, yeye twende tu aliyemkalia mbele. Jambo limefika katika daraja kubwa mno, uchafu wa zinaa katika mujtamaa wa watu ambao wanaitwa wao ni Waislamu, ndani yao wana makatazo ya namna kama haya. Wazina atayib, anasema Ibn Hajar, zinaa ya mtu ambaye amekushawahi kuoa au kuolewa, aqbahu, ni mbaya mno, min albikri, kuliko zinaa anayozini mtu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa. Yule aliyokuwa keshawahi kuoa au kuolewa, kwake yeye zinaa ni mbaya mno, bidalili ikhtilafi haddihima, kwa dalili ya ikhtilafu za zile hadi zao. Huyu aliyekuwa hajaoa anatandikwa bakora 100 bila ya kupungua, na yule ambaye keshaoa atarujumiwa mawe mpaka roho itoke afe. Hii ni katika dunia tu, mbali akhira. Nasalu llaha at-tawfiqa wassalama. Akasema al-Imam al-Hajar, wa zina shaykh, na zinaa ya mtu mzima, anapozini mtu mzima mzee, likamali aklihi, kwa sababu ya kukamilika kwa akili yake, ni akbahu, mbaya mno, Min zina shababi, kuliko zinaa ya kijana ambaye hajafikia mtu mzima. Ni mbaya tena mbaya mno, lakini mtu mzima sasa kwake yeye mzee imekuwa mbaya mno. Na haya yote yameenea katika mujtamaa wetu. Wa zina alhurri walalimi, na zinaa ya mtu aliyokuwa huru, si mtumwa, hakufungiwa pahala. Zinaa ya mtu aliyekuwa yuko huru na alim, mtu mwenye ilmu, aqbahu, ni mbaya mno, min zina alabdi, kuliko zinaa ya mtumwa, waljahil, na zinaa ya mtu asiyejua kitu. Wa nasalu llaha tawfiq wathabat.